Mimi nimekwambia kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 18, barikiwa, ile sura ya 18 na ule mstari wa 10 anasema jina la Yesu ni ngome imara, wote waliokimbilia wakawa salama. Asubuhi ya leo mimi nimekwambia kimbilia kwa Yesu. Unaenda kufanya biashara, unaenda kufungua malango, njoo kwa Yesu leo, mwamini Yesu leo, usione so. Yesu ni usalama wako. Nimewaambia ngome ni maficho, Yesu atakuficha. Wale majini watafuatilia maisha yako, lakini hawatakuona kwa sababu umefichamika ndani ya Kristo, ndani ya Yesu. Sikiliza, wale wachawi watafuatilia maisha yako, biashara yako, mipango yako, lakini hawatakupata kwa sababu kile kitendo cha kumwamini Yesu, Yesu anakuficha. Ndio maana asubuhi ya leo nimekwambia kuto kumwamini Yesu ni kujiweka hatarini. Usijiweke hatarini, mwana wa Mungu, kwa sababu usalama wa maisha yetu ni Yesu. Haleluya! Ni Yesu peke yake awezaye kutulinda, awezaye kutuponya, awezaye kutusaidia ni Yesu peke yake. Asubuhi ya leo, popote unaenda, mwamini Yesu. Unasema mtumishi, nimeonewa sana, nimeshambuliwa sana, nimeonewa sana, nimerogwa sana, nimeibiwa sana, nimeonewa sana. Sikiliza asubuhi ya leo, usalama ni Yesu peke yake. Wote waliomkimbilia wakawa salama. Biblia inasema Yesu ni ngome imara, wote waliomkimbilia Yesu wakapona. Njoo kwa Yesu asubuhi ya leo, usione tabu, njoo. Mimi nilipomkimbilia Yesu leo unaona kibabe kibabe, niko nasimama kwa barabara namna hii napiga injili, ni kwa sababu
Ay, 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 ay. Papa, papa, papa.